Fresh. Bwana mzee wangu, hebu anza kwanza kujitambulisha.
Inakuaje? Bwana, mimi naitwa Bitaiga, ni photographer. Pia ni mtu ambaye nafanya video, na shoot video, music na video nyingi tu kibao. So
Okay. Sisi tumesikia jambo lako kuhusiana na issue ambayo imetokea kati ya na Billnass. Na wewe ndo mtu ambaye uko middleman hapo kati ya Billnass pamoja na mimi.
sahi.
Hebu tuhadisie situation ambayo ilitokea, kwa sababu watu wengi wamesikia tu upande wa Billnass, Nay wa Mitego hajazungumza, ila wewe ambaye ulikuwa katikati hapo, tuhadisie situation ilitokea, kilikuwa ni kitu gani?
Labda naweza nikaongea kitu kimoja brother, sawa? Scenario ilivyokuwa ni kwamba ilikuwa ni siku yake ya birthday. Kuna siku kabla ya hilo tukio ambalo ilikuwa limefanyika. Jana yake ilikuwa ni siku ya birthday. Kwa na mimi ni kama fans wake, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namkubali. So mimi ni photographer ambaye nafanya kazi na watu wengi sana. Mimi napiga picha, nishafanya kazi na watu wengi, wakina country, wakina makabila, wasanii wengi tu. So kwa hiyo alivyokuja, sisi kama fans wake tuliamua kutengeneza party yake, tukachukua keki tukamuita. Alivyokuja pale ilikuwa ni birthday yake, akufanya si kama, kwa maelezo yake yeye anavyosema yeye ni kwamba alikuja kwenye party yangu, lakini sisi ni kama fans ndio tulimuita. Alivyokuja pale tukala keki. Baada ya hapo akaniambia, mwanangu sikiliza, kesho mimi nataka nichape baadhi ya mid tour kwa sababu na kuna ngoma yangu nataka niachie. Nikasema basi poa, hamna noma, basi utanicheki. Basi kesho yake ilivyofika akanipigia simu, mdogo wangu vipi, uko wapi? Niko sehemu fulani. Nikamwambia niko ofisini. Akasema basi poa, basi kama vipi tukutane Clouds. Nikasema basi poa, lakini mimi niko Sinza, kama vipi unaweza kunipitia wewe unatokea wapi? Akaniambia natokea Kinondoni. Nikamwambia basi kama vipi nipitie. Akasema basi poa. Muda ulivyofika, muda sahihi ambao kufanya yeye kufanya hiyo interview, ikabidi aniambia mama, mdogo wangu mimi nishafika kwa sababu nilikuwa nimechelewa, ikabidi chukue pikipiki njoo huku utanikuta. Akasema basi poa, hamna noma. Nikatoka pale ofisini kwangu nikaa nimeenda. Nimefika pale nilikuwa na kilasket fulani ambacho ni yani hicho kilasket ambacho kivaa na maana ni kama kibox fulani hivi kivaa hivi. Kwa mule nilikuwa na hela zangu zingine ambazo ilikuwa ni kama 380,000. Unaelewa? Baada ya hapo sasa nilipochukua bodaboda pale nikaa nimefika pale tukachapa interview na nilikuwa niko live na kile kilasket nilikuwa nacho kila kitu, yani nilikuwa nacho kabisa, yani live. Baada ya hapo tumetoka pale tukafanya interview nyingine, tukafanya interview nyingine. Tulipomaliza kilasket ninacho. Baada hapo nikapanda kwenye gari sasa ndo naondoka, nabidi nirudi sasa mida saa 12, na ambao hela ambao mimi kwa sababu yule ni familia, ni brother, alikuwa ananipatia hela tu yani ya kishikaji tu, unajua. Lakini sio kwamba ile ni pesa kwamba nitakiwa nipewe, lakini kwa sababu ni familia, ni brother, na alinipa tu kama kunipoza, kwa sababu ulikuwa natoka sijui kwa mida ya saa ngapi mpaka jioni. Kwa hiyo nilichokifanya pale, nikaingia kwenye gari, tumeshamaliza hapo, nilikuwa na begi langu la kamera ambapo na hicho kilasiti changu ambapo kina hela yangu. Tumeingia kwenye gari tushamaliza hapo. Kwa muda wangu sasa naelekea, mimi nikasema naelekea Sinza kwa sababu ndio maskani yangu, ndio nyumbani, ndio ofisini kwangu. Kama mimi naelekea Sinza, basi poa, kama vipi mimi kwa sababu kuna sehemu napitia, kuna sehemu naenda, inabidi nitakupitishia Akachubi ambayo ni sehemu ambayo kule makumbusho. Basi mimi tukapanda kwenye gari tukaanza kwenda. Wakati tunaenda sasa mdogo wangu amechukua hela hii hapa, kama amenipatia pesa, akanipa kama shilingi 100,000. Ambapo mimi wakati huo mimi naweza nikafanya drop kwa hela ambayo yani kuanzia muda leo nichukua, yani nilikuwa nataka nipate hata 300,000, 400,000, lakini kwa sababu ni familia nitafanyaje? Kwa hiyo nilichokifanya pale nikakubali, nikasema fresh, akanitoa 100,000 nikaichukua. Yani kitu ambacho kinakuwa anachokiongea afu kitu kinaniuma afu yani ni vitu ambavyo aishafanya interview mara kibao sana, anakuwa anaongea kuhusu hili swala, lakini mimi nakuta ile na naipotezea washikaji kibao, ananiambia kwa sababu nishawahadisia, sijataka kufanya media yoyote. Unakuta watu wananiambia mwanangu, hii story mwanangu si ya kwako mwanangu, kwa nini usiondoke nayo? Nikamwambia hapana mwanangu, wewe sio mimi mambo hayo sio issue, kwa sababu ashanipa hela yangu, sio kesi bana, sio issue bana, mimi sitaki mambo hayo. Ondoka nayo, lakini mimi napotezea. Lakini baada ya kunipa ile pesa sasa mule ndipo sasa ndo kwenye gari akanipa laki yangu nikaiweka kwenye, nakumbuka kabisa Mwenyezi Mungu shahidi, akanipa hela ile 100,000 nikaa nimeiweka kwenye wallet, kwenye kilasketi changu. Nilivyoiweka Sasa kutokana alivyonipa nikasema ah bro, kwa sababu tunajua yani ile amekupa hela, inabidi sasa umuoneshe ile kwa sababu unyama wako bana inakuwa vipi. Ikabidi sasa begi langu lilikuwa kala kamera ilikuwa iko nyuma. Ikabidi sasa nilitoe niliweke hapa. Nilikuwa tulikuwa tumekaa tulikuwa watu wawili katika gari. Nikalichukua ile begi nikaa nimeliweka hapa. Nimeliweka hapa sasa tunajua kivaa kilasket kwa sasa itakuwa na disturb. Kwa hiyo nilichokifanya kile kilasket nikaa nimekivua, yani nimelichukua begi nikaliweka hapa kwenye mapaja yangu. Nikachukua kilasket nikakiweka pembeni, yani kuna ule mskani wa gia. Ndio nikakitoa kile kilasket nikaa nimekiweka pale, nikaa namuonesha sababu si ni mtu ambaye nishawahi kufanya naye kazi. Nishafanya kazi na country, nishafanya kazi na watu wengi wakina Dulla Makabila, wasanii kibao nishafanya nao kazi. Na haijai kutoka kina Whozu, kina nani, nishaenda nao kina nani, kina Nai, wote nishafanya nao kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani nakuwa nachukua tu huyu like bro. Afu sikuwaza yani hata sikuwaza kama huyu ni nani au vipi. Nilikitoa tu kilasket kwa sababu kioo kinanibana, nikaweka begi pale, nikafungua zipu, nikachukua kamera nikaanza kumuonesha, nikamwambia bro, unaiona hiyo picha? Oh, wewe noma hiyo kali hiyo. Hiyo noma hiyo mwanangu siachi kunitumia. Akasema basi poa mwanangu, hamna noma mwanangu, basi poa. Kwa hiyo sasa hapo poa mimi nakushushia hapo, basi poa poa. Nikafunga zipu. Sikuwa kabisa na ile wazo wa kusema kwamba kile kilasket nilikiacha, nilikivua muda ule. Kwa hiyo walivyonifikisha pale nikaa nilishuka, yani nilivyoshuka sikuweza kufanya movement yoyote mpaka gari inaondoka. Nimeshuka pale, unajua hata imagine kwamba kitu umekiweka hapa, umeshuka kwenye gari, lazima kikidondoka utajua tu, yani lazima iko hivyo. Lakini nilivyoshuka na nikaona gari inaondoka, napiga hatua ya kwanza bado sijafika kwenye yani upande wa pili, nikakumbuka aya, mbona kama kila sketi zangu sina hapa. Kabisa sasa nimpigie bro. Yani uweze amini, katika ile njia ambayo ya kwenda hiyo ya Kachube hajaweza hata kukata kona kuweza kufika ile sehemu ya pale kama kiroundabout fulani hivi, hakuweza kufika. Nikampigia simu, bro bana, kuna kila sketi changu nimekisahau pale. Ah, sasa mdogo wangu, kwa sababu niko na drive ndakucheki kidogo, subiri kidogo. Nikasema basi poa, lakini kuna kilasketi changu mule. Ah, kwa sababu na mimi sikuwa na hofu. Sasa mimi sinajua ni mwana afu msanii hana njaa. Nikaa sina hofu kwa sababu muda huo huo ambao naongea naye niko naye na niko naye kwenye interview zote, nilikuwa kuna mteja wangu alikuwa ananisubiri ofisini. Sasa nilichokifanya nikasema, nikachomoka chapu nikafika hadi ofisi kule ofisini. Nilifika ofisini bado naendelea, wakati huo nampigia simu, vipi umeangalia, subiri kwanza nikifika na nakupigia mdogo wangu, hamna shida, kuwa na amani. Akasema basi poa. Nimefika ofisini mwanangu, mtu ananiambia eti oh dogo, mbona sijakiona hicho kitu? Ah, hapo alinishtua kiukweli, sikufichi. Nilichokifanya nikamwambia yule mteja wangu, naomba nitakupiga picha kesho. Nakuomba samahani. Nilichokifanya pale nikatoka nje, nikachukua pikipiki yule bodaboda, nikasema nikaondoka, nikamwambia nikaondoka naye. Nilivyoondoka nikampigia simu kabisa, brother wewe kwani uko wapi? Akamwambia mimi niko hapa kwa Bibonge, sijui Bibonge yuko Kinondoni pale, hizi ni producer ni bonge bonge hivi. Niko sehemu fulani. Nikamwambia basi poa. Akanielekeza mpaka nikafika pale. Nimefika pale sijamkuta. Akamwambia nikampigia simu, nilipofika pale nikampigia, akaniambia mdogo wangu nakuja, niko kwa nyuma huko. Ndio akaja na gari pale sasa. Juu alivyofika pale nikamwambia bro, kuna pochi yangu humu na mbona ilikuwa na pesa ndio hela ya kodi, na ni kweli ni sahihi kwa sababu ilikuwa ni 380,000 na ile hela 100,000 leo nipa na maana 480,000. Sio, unaelewa? Kwa sasa kitendo alipofika, kitu ambacho kiliniumiza, hata bodaboda mwenyewe akashangaa akasema bana, huyu jamaa amechukua hela. Kitendo cha kushuka kwenye gari akanisusia gari. Angalia, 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 angalia. Mimi sijachukua hela yote, angalia kama kuna hela yako humo. Mimi sijakiona hicho kipochi, akanisusia. Hivi nikaa najiuliza, bro, wewe ni mimi ni mdogo wako. Na mimi tushafanya kazi vitu, tushafanya kazi nyingi. Sasa inakuwaje unanisusia gari na kati ulitakiwa kufanya kwamba mdogo wangu vipi? Na mimi mbona sijakiona, njoo uangalie vizuri, tuko pamoja pale kwenye gari na nini. Basi tunafanyaje sasa mdogo wangu? Sasa mbona nilikuwa ndio hela kodi, basi tufanye hivi. Kama yeye ni msanii na hicho kipindi alikuwa ndo amezingwana na Nandy. Ndio baada ya pale ndio sijui ndio mambo mengine akaendelea huko, lakini sasa ndio hicho kipindi ambao umezingwana na Nandy. Kwa hiyo sasa alikuwa ile kama maisha fulani hayaeleweki, si unajua? Huwezi amini my brother, nilishua nguvu pale ile kwanza boda boda akaniambia huyu mchizi kachukua kitendo gani cha kususia wewe, sio kumefanya naye kazi huyu. Hawa wasanii wanakuwa wajanja wajanja hawa. Kiukweli mwanangu niliumia sana pale muda ule amenisusia gari afu ndio kama hivyo nionyeshe ushirikiano. Nilichokifanya akaniambia boda boda, mwanangu sikiliza, na mwanangu chukua hapa cha msingi mwanangu twenzetu Mabatini kama vipi. Nikamwambia basi mwanangu sikufichi, sikiliza nikwambie kitu kimoja, huyu ni msanii. Nishawahi kufanya nao kazi kibao, lakini hebu kwanza nikarelax.
Niende nyumbani, afu mimi nitajua cha kufanya. Lakini wakati tunaenda njiani nikasema hapana, sio kweli. Nikaenda nyumbani, nilipofika nyumbani nikampigia simu brother, kaka zangu ambao niko nao. Nikampigia my brother akaniambia njoo nyumbani. Nikafika pale akapigiwa nenga. Oh, vipi mbona umechukua la dogo mwanangu, afu ndio kama vile unazingua na nini na nini. Ah, mimi sijui na hela sijui na nini. Nikamwambia basi poa. Akakata simu, basi nikampigia brother Nay. Sababu brother Nay ni mtu ambaye nilikuwa nampiga picha, ni yani kama vile unavyojua kwamba bana mimi ni photographer ambaye nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikampigia brother Nay, nilipompigia brother Nay ilikuwa ni usiku. Nikampigia bro, nikamwambia bro kuna 1 2 3 hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamuelezea scenario yoyote ambayo nilikuwa nimeelezea. Alichoniambia, akamwambia mdogo wangu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Subiri kwanza nimpigie simu afu nakurudia. Akasema basi poa. Kampigia kama ilikuwa kama dakika 10 hivi 15. Nilipompigia sasa brother Nay akamwambia, akaongea naye hivyo, ongea naye akanirudia. Akamwambia dogo, nimempigia lakini naona kama vile ameniletea dharau afu amenijibu kama vile si nani. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Cha msingi hapo unachotakiwa kukifanya inabidi fuata wewe cha msingi wewe fuata sheria. Sasa amekuibia. Na ulivyonielezea na mimi nilivyokuelewa hapo, na maana mlikuwa ndani ya gari mlikuwa mko wawili. Tulikuwa wawili. Hakuna mtu ambaye aliingia ndio. Basi sawa, wewe cha msingi wewe fuata sheria. Nikabidi sasa basi poa. Nikatoka pale, kesho yake asubuhi nikaenda zangu Mabatini. Nikaenda Mabatini nikaelezea kila kitu situation ilivyo, yani ile situation swala la kuiongea. Kuna dada mmoja ule ule usiku, sio kesho yake, ule ule usiku nikaenda. Kuna dada mmoja akaniambia hivi, huyo Billnass mbona ametoka juzi tu hapa, kama ana wiki huyo, kuna kesi moja imemleta hapa. Nikamwambia sistangu ndio iko hivyo. Akasema basi subiri ngoja nimpigie kwanza namba yake ninayo. Akampigia simu. Wewe Billnass, kuna kesi ya mdogo wako nini na nini na yeye, basi sawa nakuja. Akuja hiyo siku. Kesho yake ikafika, nikaenda pale kituoni tena kama kawaida, akapigiwa simu akajifanya kama anajizungusha zungusha. Mwisho wa siku sasa wale jamaa walivyokuwa walivyosikiza tu, yani walivyonisikiliza tu, na wakaona kabisa huyu dogo bana akachukua hela, huyu Billnass kachukua hela. Kwa akapigiwa simu tena mara nyingine, akapigiwa na mkuu wa kituo, ndo akafika. Akafika pale, lakini mimi kwa sababu nilikuwa na shida na hela yangu, mimi anipe hela yangu, mimi nimefanya mambo yangu mengine. Sikutaka yani ile kwamba kuna watu wengi walikuwa nilikuwa nikiwaelezea, wananiambia mwanangu uita kina sijui kina nani nani, waite ufanye interview hapo. Nikamwambia mimi hapana, mimi sinachohitaji mimi nataka hela yangu tu anipe, maisha mengine yaendelee. Sikutaka hata mambo mengi. Kwa sababu ningetaka mambo hayo mimi ningefanya pale pale, kwa sababu ni kitu ambacho kiko reality.
Kwa alikulipa hiyo.
Ingeonekana. Ndio tumefika sasa kituoni, alipofika pale akajifanya oh sijui na nani, kwa sababu ina maana hapa ilikuwa mimi ni 380,000. Ukijumlisha hiyo 100,000 na maana ilikuwa ni 480,000. Akaja pale akajifanya huyo na nini huyo midogo sijui na nani, akatoa 500,000 pale akanipa, akasema 20,000. Na maana mimi nilikuwa na 480,000, lakini akatoa 500,000 pale akanipa, oh dogo mimi sina shida na hela sijui na nini, mimi sijakuibia sijui na nini, akanipa 500,000 pale. Alivyonipa 500,000 basi mimi nikaondoka zangu, nikasema bana, mimi kwa sababu umenipa hela yangu mimi naondoka nafanya maisha yangu. Baada ya hapo aliniblock kwa hatukuwa na mahusiano, na mimi nikasema basi fresh. Nilivyotoka pale nikampigia brother naye kanipa hela yangu, akasema basi kwa mdogo wangu, nikasema brother shukrani, nikaondoka zangu nikafanya mambo yangu mengine.
Okay, Nay alikuwa ni mtu ambaye anashindikiza sana kuhusiana na hilo swala.
Hilo ni uongo. Kwa sababu gani brother? Yani brother Nay alichokifanya aliniambia fuata sheria basi. Sasa sijajua kitendo ambacho walikuwa wanazungumza na wao kwenye simu, yeye Billnass alichukulia vipi, lakini alichoniambia yeye, bana mdogo wangu huyu naona nimempigia simu kanijibu vibaya basi. Sasa sijajua wao walivyokuwa wanaendelea waliendelea vipi. Sasa sijajua mambo mengine yanaendelea, lakini yani mimi nashangaa kitu kimoja. Yani ni vitu ambavyo walikuwa wanatakiwa wakae kama hii issue imetokea, afu mimi bado ni mdogo na mambo yangu mengine kabisa. Walitakiwa wakae kama mabrother wenyewe ni wasanii wakubwa, wakae waongee, wajue wanafanyaje. Eti mtu unakuja kukataa eti kwamba bana, eti mke wangu usifanye ngoma, usikubali kwamba ngoma itoke kwa sababu ya kitu fulani. Yaani imagine hivi ni akili kweli brother? Si ni ujinga huo, alafu mambo ya kitoto. Ah, wanaume wafanye hivyo.
Baada ya kufanya interview Planet Bongo ile jana, Billnass amefanya interview Planet Bongo, Nay alikwambia kitu gani baada ya ile jambo kulipuka vile?
Ah, mimi kiukweli mimi naye hakunipigia. Ila mimi nilichokifanya kwa sababu mimi brother naye mara nyingi sana zile interview yake sio mara moja, kama mara ya 4 hivi. Interview anafanya, anaongea vitu kama hivyo. Mimi brother naye na mcheki, anambia mdogo wangu achana naye. Na mimi kweli naachana, nafanya mambo yangu kwa sababu mimi na mambo yangu.
Mengi tu na natakiwa nifanye. Mimi na kazi zangu na biashara zangu natakiwa nifanye. Lakini Brother Nene hivyo sasa ya juzi ambayo imetoka, nikamtumia Brother Nene, nikamtumia link, nikamwambia bro, unaona haya mambo ambayo anazidi kuchafua. Akafanya tu du. Nikamwambia brother, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hii swala nikiongelea ni kitu ambacho anaona kama vile anakaa kama yani ana kama vile anatengeneza kitu ambacho ni cha uongo. Sasa nafu na mimi ndio mhusika. Nifanyeje? Inabidi mimi sasa nijitokeze niongee ukweli.
Okay.
Yeah.
Bana, sisi tunashukuru kwa muda wako.
Sahihi.
Asante sana.
Hamna noma brother.